Zitakuwa bayana siri.
Mzee wangu, mlezi wetu, shekhe wetu, baba yetu Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin bin Hussein Ash-Shadhili, karibu sana Dodoma. Kwa niaba ya Sheikh wa mkoa wa Dodoma niseme hapa ni kwako. Mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa na diwani wetu kata ya Airport Mheshimiwa Jaafar Mwanyemba, jumbe baraza la mashekhe mkoa Sheikh Bunyamin bin Sheikh Abbas Abdurabi, kaim Sheikh wa wilaya Dodoma mjini Sheikh Abdallah bin Sheikh Ali Uthman, mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA wilaya Sheikh Bashir Hussein, katibu wetu wa BAKWATA mkoa Mzee Kuzungwa, katibu wetu BAKWATA wilaya Ahmad Msuri, baraza la mashekhe, mashekhe wa kata, maimam, wageni wetu mliofatana na Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin, lakini kwa kipekee kumtambua OCD wetu katika mji wa Dodoma Bwana Daud na wengine wote. Nimesimama katika hadhara hii kubwa, hadhara ya Nabii Muhammad, kwa niaba ya Sheikh wa mkoa wa Dodoma Sheikh Mustafa Rajab Shaaban, ambaye Sheikh wa mkoa alikuwa afike katika hadhara hii kama alivyoalikwa na aweze kujumuika na viongozi mbalimbali na mashekhe mbalimbali pamoja na waumini mbalimbali katika hadhara hii. Hivyo kwa niaba yake nitoe salamu zake, kwa kuwa yuko safarini Tanga, alikuwa katika maulidi Moshi Hedaru. Alipomaliza maulidi ya Hedaru Moshi, Sheikh wa mkoa akaelekea Tanga katika hauli ya Sheikh Muhammad Ayubu, na alipomaliza hauli ya Sheikh Muhammad Ayubu ikabidi asubiri leo maulidi ya Maawa, ambapo pia alialikwa na alipangwa awe ni mmoja katika watu watakaozungumza kama alivyopangwa kuzungumza katika maulidi ya Hedaru. Hivyo ameniagiza mimi msemaji wake nije niseme salamu zake na niseme yale ambayo alitakiwa yeye aje ayaseme. Sheikh wa mkoa amehimiza Waislamu kushikamana na Qur'an na kushikamana na mwenendo wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akakumbusha aya moja tu iliyoko katika Qur'an inayoonyesha Waislamu wanaamrishwa na wanatakiwa bila ya khiari kutii mamlaka ya Mwenyezi Mungu, kumtii Mwenyezi Mungu, kumtii Nabii Muhammad, lakini inamaliza kwa kusema wa ulil amri minkum, na muwatii na kuwasikiliza wale ambao wenye mamlaka miongoni mwenu. Utii huu wa Mwenyezi Mungu, utii wa Bwana Mtume Muhammad na utii wa wenye mamlaka, ni toa tatu hizi Muislamu ukiziepuka, basi wewe tayari unatakiwa uelezwe kwamba huko unakoelekea hakuna mafundisho yoyote ambayo utayafata nje ya haya aliyoagiza Mwenyezi Mungu. Waislamu tutambue kwamba kuna mamlaka tatu hazina khiari, bali utake ustake lazima uzitii. Umtii Mwenyezi Mungu, atiu Allaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Leo ulil amri minkum ni hawa kina Sheikh Mahmud, ni hawa kina Sheikh Mustafa, ni hawa maimamu wenu. Hawa ndio ulil amri minkum, ndio wenye mamlaka kwenu nyinyi. Tena mamlaka yenyewe yametajwa na Mwenyezi Mungu, hayakutajwa na shekhe kwamba nisikilizeni mimi, nitiini mimi. Hapana, yametajwa na Mwenyezi Mungu. Wenye mamlaka ni mashekhe, viongozi wenu, wenye viti hawa kina Mzee Jaafar Mwanyemba. Lakini kila mwenye mamlaka juu yako unastahiki kumtii. Kila mwenye mamlaka juu yako unastahiki kutii mamlaka yale. Kuto kutii mamlaka kunapelekea nini? Uvunjifu wa amani. Usipotii mamlaka yoyote yale, wewe unapelekea kuvunja amani ya sehemu ile, ikiwa katika nyumba, ikiwa katika mtaa, ikiwa katika mji, ikiwa katika mkoa, ikiwa katika nchi, ikiwa msikitini, ikiwa popote, ukawa nje ya utii wa mamlaka ya sehemu ile, wewe unatafuta kitu kinachoitwa uvunjifu wa amani katika sehemu ile. Kama ni msikiti, una viongozi, una imamu, una uongozi wake. Lazima utii mamlaka ya imamu na viongozi wa msikiti. Kama ni mtaa, una viongozi wa mtaa. Kama ni mji, una mashekhe wa wilaya na mashekhe wengine wa mji. Kama ni mkoa, una shekhe wa mkoa, una mkuu wa mkoa. Kama ni nchi, ina mufti, ina raisi. Lazima utii wa mamlaka uwepo. Kuto kutii mamlaka ndiyo cheche za uvunjifu wa amani, na uvunjifu wa amani popote pale hauwezi kukubalika. Lazima ushughulikiwe ili cheche hizi za uvunjifu wa amani wa kutotii mamlaka ziweze kukaa pembeni na mamlaka ichukue nafasi yake. Hivyo basi, tujitahidi Waislamu kufata maagizo ya Mwenyezi Mungu, kufata maagizo ya Nabii Muhammad. Tuishi katika kuheshimu, tuishi katika kutii amri za Mwenyezi Mungu, amri za Mtume na wale ambao wana mamlaka juu yetu, na miongoni mwao ndio hawa viongozi wetu, mashekhi wetu. Wakisema sisi juu yetu ni kusema sam'an wa ta'a, tuwape heshima yao. Kuto kutii mamlaka, namaliza kwa kusema Unatafuta sasa dola ikushughulikie. Usipotii mamlaka yoyote yale, ukija msikitini ujue kama hapa Masjidi Nur, ujue kuna imamu, kuna uongozi ambao umewekwa kihalali, lazima utii mamlaka. Ukenda Ghazali kuna uongozi, ukenda Nunge kuna uongozi, lazima utii mamlaka. Lakini kuna mamlaka zingine nje ya hizi za misikiti. Tunao viongozi wa serikali, ni mamlaka ile. Utaratibu wetu sisi Waislamu tunaofundishwa ndani ya kitabu chetu Qur'ani ni kufata mamlaka hizi zilizoko juu yetu. Na hiyo ndo akhlaqi njema, ndio tabia njema aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukiwa tunaadhimisha maulid ya kumsifu na kumkumbuka Nabii Muhammad, tujipambe kwa tabia zilizo njema, na miongoni mwa tabia zilizo njema ni kutii mamlaka zilizoko juu yetu. Choko choko, fitna hazifai, ni vitu ambavyo vitatupeleka mahala ambapo sio pazuri. Hivyo tuendelee kulinda amani yetu, tuendelee na umoja wetu, na tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kuilinda amani yetu ya Tanzania na umoja wetu na mshikamano wetu, na tuendelee kuiombea nchi yetu, na tuendelee kuwaombea viongozi wetu wa dini na viongozi wa dunia, akiwemo Mufti wa Tanzania. Tuendelee kumuombea sana Sheikh Abubakar Zubeiri, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu aendelee kuwahifadhi katika kutuongoza, na Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira, na Mwenyezi Mungu aendelee kutupa mvua zenye rehma na baraka, si mvua zitakazokuja kuvunja miundombinu na kutuharibia mazao. Hizi ndiyo salamu za Shekhe wa mkoa wa Dodoma ambazo angekuja kuzitoa mwenyewe, nami nimezitoa kwa niaba yake. Kubwa anasema tutii mamlaka, tutii mamlaka zilizoko juu yetu, mamlaka za dini na mamlaka za dunia. Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin, ukweli nilikuwa sina makamu ya kusimama mbele yako, lakini nimesimama kwa niaba ya Shekhe wa mkoa tu ambaye ameniomba nije nitoe salamu zake. Sisi tunataraji utakaposimama mengi tutapata kutoka kwako, ilmu nyingi tutapata kutoka kwako, na faida nyingi leo kwa uwepo wako tunatarajia kuzipata. Hivyo huu uwanja ni wa kwako, hapa Dodoma ni kwako. Zungumza wakati wowote, siku yoyote, na kadiri vile ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyokujalia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.